Nini kinachukua kuingia kwenye mtandao na kujirejista na kutuma picha zao. Lakini pili, wanapata maarifa mapya ya kuboresha kazi zao, na tatu, kuimarisha uwezo wao wa kutafuta mawazo ya habari. Manake kupata wazo la kupiga picha ni lazima uprocess kwenye fikra zako na ujue unataka kutoa message gani. Kuongeza uamini wao na uthubutu wa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kama World Press Photo na mengineyo. Lakini kujengewa uwezo wa kutuma kazi hizo pia katika mashindano mengine kama haya kwenye ya kimataifa hata ya hapa ndani. Mnakumbuka tuna haya mashindano ya EJAT, au sio? Lakini EJAT unakuta pia wapiga picha wanaoshiriki pale ni wachache sana. Kwa hiyo mafunzo haya yanayofanyika kwa ufadhili wa ubalozi wa Uholanzi na wadau wengine kama alivyowataja Mheshimiwa Balozi, tumeona Alliance Francaise hapa, wako TMF na wengineo, wamewezesha haya mafunzo yawepo, sio kwa wapiga picha tu, lakini pia kuna waandishi ambayo kuna mafunzo ya siku mbili kwa kushirikiana na European Center for Journalism na TMF, nao pia watatoa haya mafunzo ambayo yanatoa ujuzi katika collaborative journalism, yani uandishi shirikishi, namna gani waandishi wanaweza kuwashirikisha jamii kupata habari na kuboresha ufahamu wa jamii zinazo.
Very easy to register. There's very clear guidelines on what to do, how to send it in, and we really want people to feel that they can do this and that they can send in their work. So I'm really hoping that you can help me with this to tell people, professional photographers, to do that. And on that note, I think that Mwanza will say something similar, so I will hand over to you.
Yeah, thank you.
On human rights. And we feel that by supporting the exhibition, we also can support the freedom of the press worldwide and also in Tanzania. Democracy thrives best when there is debate. This requires a sound and diverse media landscape where different opinions and perspectives can be expressed, not only in writing, but also with visual elements. The World Press Photo Contest is the biggest contest in the world for professional press photographers, photojournalists and documentary photographers. So it is a very important event. This year there have been 43 photographers from 25 countries who have been nominated in this contest. Only two nominees were from Africa. Brent Stirton and John Wessels, both from South Africa. Unfortunately, there
Subscribe MCL Digital.